Welcome back to my channel. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. Good morning, good evening, good afternoon, good all. I wish you good all. Today we are going to receive Sasso chickens, Sasso chicks. And I have already prepared the cage. As you can see, the fire is there in order to produce heat, and the water, which contains vitamin and glucose, is there, is here. As you can see, I have four drinkers because they will be very tired of journey. Now, if they come first, they drink water, and I will drop small, small food in the magazine. I will drop small, small food in the magazine so that they can start to eat. Then wakishachangamka ninawawekea masinia ya chakula. Kwa hiyo muda mfupi tu ujao tutakwenda kupokea box moja la Sasso. Sasso unawafuga miezi 3, unauza na unakula nyama nzuri sana iliyokomaa vizuri na wanajaa, wanakuwa na kilo za kutosha. Kwa hiyo dakika chache tu zijazo tutakuwa tumeshawapokea hao. Usisahau kusubscribe, kucomment, mkaribishe na mwenzio ili tuanze naye mwanzo mpaka mwisho wa chanjo zetu. Kama leo tarehe 18, maana yake leo ni juma ngapi? Leo ni Jumatatu. Jumatatu, Jumanne tutawapa chanjo ya Newcastle, itakuwa ni chanjo ya kwanza. Tukiwapokea leo, siku tunaanza kuhesabu kesho. Kwa hiyo mpaka Jumanne tutawapa chanjo ya kwanza ya Newcastle. Hawa ni Sasso, sio broiler. Ni Sasso, sio wale wa kienyeji. Hawa ni Sasso, wanakuja 100, tumeweka keji moja. Tulitegemea kupokea na broiler, lakini broiler bado anasema hawajakaa sawa. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri, pengine in few days to come tutapokea na broiler. Asante sana, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike. I love you all.